Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Toward Jesus TV, nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Sijui unajihisi namna gani baada ya kugundua ya kwamba unaishi katika ulimwengu ambao umo ndani ya vita, na si vita rahisi, inaitwa pambano kuu, pambano kati ya uzuri na ubaya, pambano kati ya Yesu na Shetani. Unajihisije? Basi nikukaribisha kwenye robo ya kwanza mwaka 2025 inazungumzia upendo na haki ya Mungu, na juma hii ya tisa tunazungumzia kuhusu pambano kuu. Leo Alhamis, tuchambue, tujifunze kidogo kuhusu asili ya pambano la ulimwengu mzima, asili ya pambano la ulimwengu mzima. Bila kuchosha, rafiki mpendwa, umeelewa ya kwamba tumeona baadhi ya aya zinazofundisha pambano la ulimwengu mzima kati ya Mungu na Shetani, kati ya wema na ubaya. Lakini pambano kama hilo linawezekanaje, mpendwa? Ni swali ngumu tunajiuliza. Hivi pambano linaanzaje na linawezekanaje? Anawezaje yeyote kumpinga Mwenyezi Mungu muumbaji wetu? Ni maswali kama na yale ya msingi ambayo tunakuja kujifunza kwenye somo la leo. Nitakusihi kusoma kwenye Yohana 8:14, 15 na kwa kuzingatia Ufunuo 12:7-9. Tuangalie aya hizi zinafunua nini kuhusu tabia ya Shetani na mkakati wake mpaka sasa. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, rudi hapa kwenye comment tupate kubarikiwa, tuelewe asili ya vita. Mpendwa, somo la leo linakuja kutuzungumzia kuhusu asili ya pambano la ulimwengu mzima. Ukiona mgogoro ambao tunauzungumzia, tuuelewe kama mzozo juu ya tabia ya Mungu. Kwa hivi shetani anaendelea ku mettre à cause tabia ya Mungu, anashakia na anasema, anadai kwamba tabia ya Mungu si ya haki. Je, Mungu ana upendo kweli mpendwa? Au Mungu ni dhalimu na dhaifu? Je, kwa kweli Mungu iko na upendo ama iko injuste? Je, sheria anazotuwekea sisi kama binadamu zinatokana na upendo wake ama na diktatura yake au zinatokana na bidii yake ya kudumisha mamlaka juu ya raia wake? Ni maswali kama na yale ambayo tunakuja kujiuliza. Anapotuambia usiue, usiibe, usizini, je, ni kwa sababu ya kutugandamiza kwa kweli? Ni kwa sababu ya kutudikte ama ni dictature? Ni regime ya dictature? Ni terroriste? Ama kwa kweli Mungu anasukumwa na upendo, ndio maana anatolea vitu kama na vile? Ibilisi ambaye ni shetani, ambaye tena ni adui, amemkashifu Mungu, na silaha anayopenda katika mgogoro huu ni uongo. Unaposoma kwenye Yohana 8:14 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza tamaa za baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, hakushikilia ukweli, kwa maana hamna hata kweli ndani yake. Asema uongo. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Shetani ni muongo, amedanganya na anataka tuelewe picha, tuelewe Mungu katika picha mbaya, tuone ya kwamba Mungu ni mkatili, Mungu ni jangili, Mungu ni mkandamizaji, ni mkaidi. Ijapokuwa maandiko matakatifu yametuonyesha kwamba Mungu ni wa upendo. Hata sheria ambazo tunazo sio kwamba ziko hapo kwa ajili ya kututesa, ni kwa ajili ya usalama wetu. Lakini uongo ni wa hila sana hivi kwamba hata malaika kwa akili zao kubwa wanazo hawakuweza hata kutofautisha ukweli. Huko mbinguni, wakati shetani aliwadanganya ya kwamba huyu Mungu iko injuste mu gouvernement yake, hata sheria yake ama serikali yake ni ya uongo, ni ya udhalimu, malaika ambao wana akili timamu, theluthi moja ikamwamini. Kwa hiyo fanya angalisho, shetani ni mjanja na anapotumia uongo ni vigumu kuugundua isipokuwa unasoma maandiko matakatifu. Tulisoma kwenye somo la jana kwamba Yesu alikuwa anamshinda katika neno limeandikwa. Utawezaje kusema imeandikwa mahali ambapo husomi Biblia? Muda mwingi unaupitisha kwenye social media, huna muda hata wa kusoma Biblia. Kuzurura zurura, kupita pita ndio unaijua, lakini kusoma maandiko matakatifu huna. Mkakati wa shetani umekuwa dhihirisha tabia ya mwenyewe. Mkakati wa shetani umekuwa kudhihirisha tabia yake mwenyewe kwa Mungu, akimwakilisha kama mbinafsi, mkandamizaji, na kwamba Mungu ni muongo, mwenye kulipiza kisasi, mkali, mkatili, na anaonekana kuwa amefanikiwa sana katika hata ulimwengu wetu huu. Amewadanganya watu wengi. Mpendwa, mgogoro wa ulimwengu sio vita vya kimwili, inahusiana na imani. Tutamwamini nani, Mungu ama shetani? Tutamwamini yule aliyetudhuru ama yule ambaye kwa upendo alijitoa ili kwamba mimi na wewe tukimwamini tupate kuokolewa? Uchaguzi ni kwako. Mungu akusaidie kuelewa asili ya pambano la ulimwengu mzima. Asante Yesu Kristo, kwa kuwa katika mambo yote wewe ni kweli. Tupatie neema, tukisoma maandiko tuweze kumshinda huyu shetani ibilisi, katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Tusikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine, sote tuelewe pambano hili.